Tuungane siku zote za maisha yangu, wewe nami tuungane, rafiki, rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote za maisha yangu, wewe nami tuungane. Bwana Yesu, katika unyonge wangu za maisha yangu, wewe nami tuungane. Rafiki, rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote za maisha yangu, wewe nami tuungane. Bwana Yesu, katika ujana wangu, siku zote za maisha yangu, wewe nami tuungane. Rafiki, rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote za maisha yangu, wewe nami tuungane. Bwana Yesu, leo ni siku yangu ya kuishi pamoja na wewe, siku zote za maisha yangu, wewe nami tuungane. Rafiki, rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele.
Ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu.
Ninakulilia kilio changu, sikiliza sauti ya kilio changu. Ee Bwana, nakulilia, ninakulilia, ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu. Ninakulilia, ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu. Tafuta, Ee Bwana, usinifiche uso wako. Usinitupe wala usiniache, Mungu Mwokozi wangu. Ee Bwana, usinifiche uso wako. Moyo wangu umekuambia Bwana, ee Bwana, uso wako Shida nisaidie.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi awali ya yote nipende kuwapa pole kwa msiba huu. Poleni sana. Aliyetutangulia ndugu yetu Sifroza Mubimbi Chilenza. Ndugu na jamaa mlioko hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu jamaa yetu aliaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, ulituonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni. Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, ulileta uzima duniani kwa kifo chako. Kristo utuhurumie. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Sifroza. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa.
Tutafuata utaratibu wa kuaga mwili. Wale walioandaliwa kwa ajili ya kufungua jeneza wafanye hivyo, alafu utaratibu wa kuaga uendelee.
Ya milele, milele yote, huruma ya Bwana Mungu wetu.
Tumalizie tu. Nilikuwa nataka kabla tujaanza kuaga nitoe utaratibu wa magari ili mkiaga basi unaenda kupanda gari tunaelekea kanisani. Niwakumbushe kwamba gari utakaolipanda hapa nyumbani ulikumbuke nafasi utakaokaa kutoka nayo nyumbani kwenda kanisani, vile vile kutoka kanisani kwenda makaburini na kutoka makaburini kurudi nyumbani. Sawa jamani? Aha. Kuna Land Cruiser ile pale ambayo ni ya wazi, ile itabeba mwili wa marehemu. Kuna Land Cruiser nyingine itabeba wanafamilia. Kuna Vitara itabeba watoto wa marehemu. Kuna taksi moja 131 DHL itabeba watoto wa marehemu. Kuna minibus itabeba ndugu jamaa na marafiki ile kule ya njano, lakini kuna gari zingine pia zitabeba ndugu jamaa na marafiki wote walioweza kuhudhuria katika msiba wa bibi yetu, mama yetu, mpendwa wetu. Basi nilikuwa naomba nitoe utaratibu kuaga, wataanza wanawake. Tujifanye taratibu. Naomba tusimame tu waimbaji.
Nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Na kumwambia Baba, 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 Kwako nimeyatenda yasiyofaa, Baba nimekosa, nihurumie.
Nimekosa,
Nimekosa, nimekosa, nimekosa, Baba nimekosa, nimekosa, Baba nimekosa, nihurumie. Nimekosa, Baba nimekosa, nimekosa, Baba nihurumie. Nimekosa, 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 Baba nimekosa, nihurumie, nihurumie.
Asante. Naomba wanaume karibuni tuage.
Ninaleta familia yangu kwako, ninayatubu makosa yao yote, nimekosa, nihurumie.
nimekosa,
Nimekosa, nimekosa, nimekosa, Baba nimekosa, nimekosa, Baba nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 Baba nimekosa, nimekosa, Baba nimekosa, nihurumie.
Maombi yangu na yafike mbele yako, ee Bwana, utege ukelele wangu sikio lako.
Maombi yangu na yafike mbele yako ewe Bwana, utege ukelele wangu sikio lako.
Bwana,
Maombi yangu na yafike mbele yako ewe Bwana, utege ukelele wangu sikio lako.
Bwana,
Kama wale wafu walalao makaburini, maombi yangu na yafike mbele yako ewe Bwana, utege ukelele wangu sikio lako.
Bwana,
Maombi yangu na yafike mbele yako ewe Bwana, utege ukelele wangu sikio lako.
Bwana,
Nimelazwa katika shimo la nchi, mahali penye giza, na ghadhabu yako Bwana imenielemea. Mbona wanitesa? Wanijuao umewatenga mbali na mimi. Maombi yangu na yafike mbele yako ewe Bwana, utege ukelele wangu sikio lako. Maombi yangu na yafike mbele yako ewe Bwana, utege ukelele wangu sikio lako.
Naomba wanaume waje kwa support kidogo. Kumshika mama amezidiwa. Wewe ni mama tafadhali. Karibuni.
Kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Ee Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu.
Wakati huu naomba madereva akafungue magari, madereva akafungue magari. Watu wapande gari. Madereva akafungue magari, watu wapande kwenye magari. Magari yakae wazi ili watu wapande basi tuelekee kanisani pamoja.
Nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, nitaimba, naam, nitamuhimidi
Madereva afungue magari.
Karibuni wanaume wanaoaga. Karibuni tuage wanaume.
Wala usiniache.
Fuata aga, fuata aga.
Kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Moyo wangu umekuambia, Bwana, Bwana, uso wako nitautafuta. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu,
Gari zifunguliwe tafadhali. Kama kuna gari bado imefungwa ifunguliwe.
usiniache.
Watu waingie ndani ya magari moja kwa moja. Msafara uendelee.
Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu.
Mwanga wa milele.
Mwanga wa milele umuangazie, mwanga wa milele
Naomba magari ni machache. Kama una nguvu basi unaweza kutembea, utangulie tukukute kanisani, tukutane kanisani. Wengine watangulie tukukute kanisani. Naomba wanakwaya tuinuke tuage. Karibuni kwaya. Naomba kwaya tusimame tuage. Karibuni pia katekista. Tufanye hivyo. Tutawakuta huko kwa sababu magari hayatatosha watu wote. Naomba kwaya waingie kwenye minibasi moja, kwaya waingie kwenye minibasi moja. Ukumbuke gari utakayopanda ndio itakayokurudisha. Ili ulipande likupeleke kanisani, toe kanisani likupeleke makaburini, na itakutoa makaburini kukurudisha nyumbani. Ukumbuke nafasi yako. Wanaume wajipange tuweze kuweka mwili kwenye gari ili tuelekee kanisani sasa. Kama hayati Samuel. Tuelekee kanisani sasa kwa ajili ya misa na ibada huko. Then tutatoka pale kuelekea malaloni.
Sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Sifroza uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani ya mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tupe mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani. Raha milele uwape e Bwana.
Na mwanga wa milele uangazie.
Marehemu wetu wote wapumzike kwa amani. Tumie huu muda mchache kusali pamoja kama wanafamilia ya Mungu, kama Wakristo, mama yetu, ndugu yetu katika imani, mwanafamilia mwenzetu na Mkristo mwenzetu ambaye basi Mwenyezi Mungu ameamua kumvuna kutoka katika uso wa dunia, na kwa imani yetu kubwa tukiamini kwamba amempanda katika uzima milele mbinguni, kama alivyoanza safari yake ya imani kwa kupokea sakramenti zile za kwanza za msingi, ndivyo pia aliendelea kujibidisha daima katika imani, na sasa anamaliza misa yake hii ya mwisho ya kumsindikiza, ili basi Mwenyezi Mungu kwa adhimisho la misa hii takatifu aendelee kumhurumia na kumsamehe madhaifu yake aliyokuwa nayo kama mwanadamu, amjalie pumziko la milele mbinguni. Tumsihi Bwana na kumuomba kwa sala yetu hii kubwa ya adhimisho la misa takatifu, basi aweze kumtendea iliyo haki yake na kumhesabia miongoni mwa wateule wake mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo ye mwenyewe alikuwa na huzuni nyingi alipopotelewa na rafiki yake Lazaro. Niwaalike tujongee sadaka misa hii takatifu, tusikize neno la Mungu, tutafakari tunapomsindikiza mpendo wetu huyu. Huyu Yesu Kristo ambaye alikuwa akiumia kwa sababu kama binadamu, kwa sababu ya rafiki yake Lazaro, huyu ndiye aliyeishinda mauti na yupo na sisi katika maisha yetu ya kila siku, katika kanisa lake, katika masakramenti yake. Yupo na sisi hata sasa hivi katikati yetu tunapoanza na kutangaza matendo makuu ya Mwenyezi Mungu. Tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha nabii Danieli. Mimi Danieli niliambiwa na Bwana hivi: wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo, na wakati huo watu wako wataokolewa. Kila mmoja ataonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao waliolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na wao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Neno la Bwana.
Mchungaji wangu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Rika.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, sauti yake, sauti yake, sauti yake, sauti yake, msifanye migumu mioyo, mioyo yenu, msifanye mioyo yenu, mioyo yenu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 35 hadi aya ya 40. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha mumfungulie mara. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakapokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Neno la Bwana. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyoidhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa sana wana familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Poleni kwanza kabisa na msiba huu mkubwa. Tumekutanika kama nilivyosema mwanzoni mwa misa, tusali pamoja na huyu mtumishi wa Mungu, Mkristo mwenzetu, mama yetu ambaye tulikuwa naye, tukiishi naye, tukifahamiana naye, lakini basi Mwenyezi Mungu ameamua kumvuna katika uso wa dunia Na kumpanda kwa imani yetu katika uzima wa milele mbinguni. Sababu kubwa inayotufanya tuseme hivyo ni kwa sababu ya jina alilopewa la Sifroza. Ili uweze kuwa Mkristo wa dunia, hapana. Katika harakati ya kufanya hivyo, kifo kinakuja. Na kifo maana yake ya kawaida kabisa ni utengano kati ya mwili yetu tunayokuwa nayo na ile pumzi au roho ya Mungu ambayo Mwenyezi Mungu alituwekea au alitupulizia siku alipokuwa anatuumba. Tunasoma vizuri katika kitabu cha Mwanzo. Basi pale roho inapokuwa imetoka ndani ya mwili wa mwanadamu, huyu ambaye alikuwa anaitwa Sifroza, huyu ambaye alikuwa anaitwa John, kabla ya kumtaja hilo jina tunaanza na cheo kingine kikubwa sana, marehemu. Ni cheo ambacho kinafanya tusononeke, ni kitu ambacho kinatufanya tujisikie vibaya. Kifo. Kifo kikawaida kinampata kila mmoja wetu ambaye ameumbwa kwa sura mfano Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni udongo au ni mavumbi, na lazima turudi katika mavumbi yetu tulikotoka, katika muktadha wa hali ya miili yetu. Lakini huyu mwanadamu anapokuwa amekufa, kuna hiyo nafasi ya pili inayoitwa roho. Inaenda wapi? Hiyo roho ndio tunayohubiria. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo roho ndio tunataka tuizungumzie kidogo katika muktadha wa bibi yetu, wa mama yetu Sifroza ambaye ametuacha katika dunia hii, akaaga dunia, akafariki. Alikuwa na mwili tulionao katika jeneza, lakini alikuwa na roho ambayo sasa hiyo roho inapata hukumu. Na kama alikuwa yuko tayari, tumesikia Mwinjili Luka alituambia, nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa siku ambayo hatudhani ndipo Bwana mwana wa Adamu anakuja kuvuna au kuchukua walake hapa duniani. Sasa hii roho ndio inayopata hukumu, na kama hii roho ilikuwa imewekwa, iko tayari na daima imetenda matendo yaliyo mazuri, alikuwa ni Mkristo mwema aliyeishi Ukristo wake vizuri, basi roho hii ndio tunayoiombea ipate hukumu iliyo njema mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amhurumie madhaifu yake alionayo madogo madogo kama mwanadamu hapa duniani. Kwa adhimisho la misa takatifu na maombezi ya sisi sote ambao tunakusanyika hapa kwa pamoja, basi roho hii ipate furaha, ipate taraja, ipate kuona uso mtakatifu huko mbinguni. Ndio kuingia mbinguni. Tunaposema mwanadamu ameingia mbinguni, manake yeye anaona uso mtakatifu wa Mwenyezi Mungu live au mbashara. Kinyume chake ni kweli kwamba endapo hii roho ilipokuwa hapa duniani ilienda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, haikumsadiki Mwenyezi Mungu, basi hii roho inapata hukumu tena kulingana na mafundisho ya mambo ya mwisho. Inapata tena hukumu ambayo kwayo inakingiwa kutokuona uso mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, na huko ndipo kunakuwa na kilio na kusaga meno, kwa sababu ukikingiwa kuona uso mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, kwa lugha rahisi ni kwamba umeingia jehanamu. Na sifa za jehanamu, pamoja na kukaa huko milele yote, utaendelea kuteseka, utaendelea kuomboleza, hiyo roho itaendelea kuumia, kwa sababu iliumbwa ili ione uso mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Nadhani nakumbuka kwa nini Mwenyezi Mungu ametuumba. Hajatuumba twende jehanamu. Kwenye swali letu la katekisimu nilikuwa naongea na vijana wangu hapo, tupate kufika kwake mbinguni. Ndio tarajia letu, ndio malengo yetu ya kuwepo hapa duniani. Tunatolea sadaka misa hii takatifu kwa ajili ya kumwombea mama yetu, bibi yetu, Mkristo mwenzetu ambaye amelala, ili Mwenyezi Mungu basi, kwa vile tumekuwa na imani naye, alimpenda Mwenyezi Mungu, akabatizwa, akaanza safari ya imani, akashika mafundisho ya Kristo Yesu aliyotuwekea hapa duniani. Basi kwa adhimisho la misa takatifu, Mwenyezi Mungu ambaye tunafahamu ni Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, amjalie huruma yake, amfanikishe kuona uso wake mtakatifu mbinguni. Kuwa mtu anayependa kanisa, kuwa mtu ambaye anawajibikia imani yake kwa Tayarisha vizuri, basi ndio sababu ya kumwambia kwamba amekufa, lakini anaamkia katika furaha ya milele mbinguni. Tunaposali misa takatifu kumwombea, anatuachia ujumbe huu wa kila mmoja wetu: nanyi jiwekeni tayari. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye zamu yake ni ya sasa hivi, baadaye kidogo ni zamu yangu. Swali la kujiuliza ni moja tu lile lile. Je, katika safari yangu hapa duniani natambua haya ambayo kanisa limeniwekea ili daima niweze kuwa tayari? Kwa sababu tumeambiwa na mwinjili Luka, siku ambayo hatuifahamu, muda ambao hatufahamu, sekunde ambayo hatujui, Mwenyezi Mungu atakuja kutuchukua. Mahubiri haya sio ya Sifroza. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tunatolea sadaka misa kumwombea, lakini anapoondoka hapa duniani katika adhimisho ya sherehe yake hii ya mwisho, sasa tunajua sherehe zipo mbili: sherehe ya kuzaliwa ambayo kwayo wewe ukiwa unalia, watu wanafurahi na kufurahia kwamba tumepata kijana wetu mzuri, tena kijana mweupe kama Padri Kachinde. Watu wanafurahia sana na kutabasamu. Wewe uko unalia kwa sababu umetoka katika hali ambayo kuzoea, unaingia kutafuta maisha hapa duniani, unalia. Sherehe ya kwanza, sherehe nzuri sana. Sherehe ya mwisho ni sherehe ya kufa. Hapo katikati unaweza kupitia katika point A, B, C, D na haina shida, lakini mwisho kabisa, point ya mwisho, point D ni kufa, death. Sherehe yetu ya mwisho. Sherehe hii inakuwa kinyume chake. Wale waliokushangilia ulipokuwa unaingia duniani siku ya kuzaliwa kwako wanalia, lazima walie, kwa sababu ulikuwa ukiwasomea misa, kwa sababu ulikuwa ukiishi nao, kwa sababu ulikuwa unawapenda na ulikuwa sehemu yao. Na hivyo unavyoondoka ghafla, lazima uachie majonzi, lazima uachie simanzi, lazima uachie sintofahamu, hawakuoni tena. Ndio maana tunaambiwa na mwinjili Luka, nanyi jiwekeni tayari. Kwa vile yeye alikuwa na imani, amejiweka tayari daima, akasali, akawa Mkristo mwema, akapokea masakramenti, akalipenda kanisa lake, akawajibikia imani. Basi kwa matendo madogo madogo ya kawaida, tunapokuwa tunalia sasa hivi, yeye anapokelewa na malaika na watakatifu walioko mbinguni kwa kuungana na kanisa shindi la uzima milele mbinguni. Lakini condition au wajibu unaotuangukia hapo ni kujiweka tayari. Tumwombe Mwenyezi Mungu basi, ndugu zanguni, kila mmoja wetu aone fahari kuishi hapa duniani pamoja na mbwembwe zote ambazo tunaweza kuzifanya, tujue siku moja tutakufa. Basi alikuwa anajua wajibu wake msingi anaopata kama Mkristo. Lakini mimi je, niko tayari? Nimejiandaa? Kitabu cha Hekima kinatuambia wale wanaokufa katika imani, wale wanaokufa katika hali ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, japokuwa wataonekana wamelala mauti, hawa ni watu wapya katika uzima wa milele mbinguni. Kufa katika imani, kufa katika muktadha wa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka nyingi katika maisha yetu. Kila mmoja wetu aone fahari ya kujitayarishia kifo chema. Na tunaweza kujitayarishia kifo chema hasa kwa kufuata yale yote ambayo kanisa limetuwekea, Mwenyezi Mungu ametuwekea kwenye maandiko matakatifu, na kuendelea kuishi maisha ya kawaida kabisa ambayo kwayo tunajua tukiyaishi basi tunaendelea kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu aliye mtakatifu, na tunaendelea kupokea baraka na neema za Mwenyezi Mungu. Tunawapa pole wanafamilia kwa kuondokewa na mpendwa wao huyu, lakini wawe na matumaini mapya kwamba sasa hivi tunaomboleza, lakini siku moja kwa imani aliyokuwa nayo ndugu yetu huyu tunakutana naye katika uzima milele mbinguni.
Pamoja na maumivu na majonzi tunayoweza kuwa nayo sasa hivi, tugeuze upande wa pili wa shilingi, tupate tafsiri mpya ya kifo, kwamba kwa Mkristo Mkatoliki au Mkristo ambaye anamtumainia Mwenyezi Mungu aliyeshinda mauti, Bwana wetu Yesu Kristo, kifo ni hatua ya kuingia katika furaha ya milele mbinguni. Mwenyezi Mungu amjalie neema na baraka mtumishi wake huyu. Mwenyezi Mungu kwa adhimisho la misa takatifu amsamehe madhaifu yake, na tuendelee kumwombea ili basi japokuwa tunaendelea kuumia, yeye aweze kuwa sababu ya kuwa mwombezi wetu katika tarajia ya uzima milele mbinguni. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema hivi, mimi ndimi ufufuo na uzima. Tunakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako ndugu yetu huyu aliyesafiri kutoka katika uso wa dunia, na umjalie aweze kupokelewa katika furaha milele mbinguni, kwa kuwa yeye alisafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Tukiitikia twakuomba utusikie.
Twakuomba mpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako, e Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, e Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni, e Bwana.
E Mungu muumba wa mbingu na dunia, E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, usikilize, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao, kwa maombezi yetu wapate msamaha walioutamani, na wajalie kufika kwako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu za haki kutoka kwa moyo mnyofu, zitolewazo juu ya madhabahu yako. Sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Bariki kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Mungu wetu, nuru ya milele iuangazie pamoja na watakatifu wako. Utazame sadaka takatifu ya sakramenti ya mwili na damu yako, ili umjalie kwa wema wako huyu ndugu yetu Sifrosa afike kwenye karamu ya milele ya Kristo kwa nguvu ya chakula hiki. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije kufa, ila yeye aliye mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa sababu hiyo, pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa pamoja, tukishiriki kusema kwa furaha.
Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo wake tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kwa kusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana ye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Fransisko Xaveri, mwombezi na msimamizi wa parokia yetu, watakatifu somo zetu na watakatifu wako wote ambao utategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Joseph Roman Mlola, pamoja na maaskofu wote, Wakristo wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umpokee kwa wema mtumishi wako Sifroza Nchimbi uliyemuita kutoka dunia hii. Ujalie kwamba mtumishi wako huyu aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki pia ufufuko wake, siku ambapo utafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo utafananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wako. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, nao wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, Ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kipindi kinachofuata hapa itakuwa ni kusoma historia ya marehemu, ili basi mengine tukamalizia makaburini. Tumsifu Yesu Kristo. Basi niombe yule aliyeandaliwa kusoma historia ya marehemu basi ajongee hapa mbele.
Tumsifu Yesu Kristo. Historia fupi ya marehemu Bi Sifroza Nchimbi. Marehemu Bi Sifroza Nchimbi alizaliwa mwaka 1939 huko Chanza, tarafa ya Buhoro, katika wilaya hii ya Kasulu. Alibatizwa mwaka 1959 huko Bukinga, Buyonga. Alifunga ndoa takatifu ya Kikristo mwaka 1957 huko Buyonga na Bwana Bernard Basubizahe Kilenza ambaye naye sasa ni marehemu, na kujaliwa kupata watoto 8 na amewacha watoto 5, wajukuu 21 na vitukuu 8. Kuna mengi ya kujifunza ambayo marehemu alifanya. Aidha, alikuwa mcheshi, mchapakazi, asiyependa ulegevu, mkarimu na zaidi mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Alianza kuandamwa na maradhi ya moyo mwaka jana na kupata huduma za kiafya katika hospitali mbalimbali zikiwemo za wilaya ya Kasulu, Kabadi, Kabanga, Sumbawanga na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Maradhi ambayo yamepelekea kunyakua uhai tarehe 24 Juni mwaka huu. Aidha, shukrani za dhati zinatolewa kwa madaktari na wauguzi, viongozi wa kiroho, ndugu na majirani kwa ushirikiano tangu wakati wa uhai, magonjwa na hata kifo cha marehemu. Hakika imeleta faraja kubwa katika jamii yetu.
Naomba ushirikiano huu uendelezwe. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aipokee roho ya marehemu na kuiweka pahala pema. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame. Ndugu zangu wapendwa, yasiyo na mwisho, mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili mtukufu utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Tuombe. Tunakuomba e Bwana, mpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
apumzike kwa amani. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Tunaamini kwamba siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Kwani hayo ndiyo ya milele. Tuchague kile ambacho tunakipenda. Tuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Kristo mwenzetu huyu katika hii hatua ya tatu na ya mwisho, kwa wema wako mkuu ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu mtumishi wako Sifroza ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Na uwasamehe kwa wema dhambi zao zote, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Usipokee kazi zao njema, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Tusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu safarini hapa duniani, ili Mwenyezi Mungu atuimarishe kwa kutujalia kudumu katika matumaini na kutenda matendo mengi yaliyo mema na matakatifu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba Utujalie sisi sote na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha ya mbinguni. Ni uvumbi, utarudi kwa uvumbi. Kristo Yesu atafufua siku ya mwisho.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba ndugu wa marehemu watuongoze kuosha udongo kwa mara ya mwisho.
Twete nani nyingine huko. Sawa kabisa. Kwa yake makombozi.
Bwana wangu waziona dhambi za binadamu, mwili wake umetona kama jasho la damu. Salamu Rabi, salamu, anena Yuda mbaya, mwenye Yuda nani siye, Yuda nani siyo yeye aliyetenda dhambi. Tukimkosa Mungu Baba, kumdharau naye Mwana, tukimsikitisha Roho, tuvimbo kama Yuda, we pamoja watia mikono yao askari walokuja, wampeleka hukumuni, auliwe na mtu mwenye nguvu wingu, macho hainui. Pilato ona Rabi hakukosa neno, hathubutu kumwachia, si hukumu aomba. Moja nitamfungulia Yesu au Baraba. Wayahudi wamtakani Baraba achwe tu. Yesu afe msalabani, damu ye juu yetu. Pilato hukumu gani? Simona na wa mkono. Ukitaka Yesu mwe la mwamuzi hilo neno. Mara askari wa Mwanza na kupiga kelele, kumcheka na kumchokoza mwenye mema milele.
Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Raha milele uwape e Bwana. Marehemu wote wapumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hiyo. Upumzike kwa amani.
Taifa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo tumaini letu. Ufuatao utakuwa ni utaratibu wa kuweka mashada. Nilikuwa naomba mashada yaliyoletwa yote yasogee hapa, alafu nianze kuyasoma kwa utaratibu. Mashada na mishumaa. Wakati nakuja, wafuatao asogee karibu. Watoto wa marehemu wa kike na wa kiume, wa kiume na wake zao, wa kike na waume zao wasogee karibu. Kwa niaba ya ofisi ya halmashauri ya Sumbawanga, mkurugenzi Mele ndiye mwakilishi, naomba pia asogee karibu. Mama mdogo Mama Dora asogee karibu na watoto wake. Ukoo wa kina Ntumo wasogee karibu. Naomba weka karibu. Wajukuu wote, wajukuu wake wote, wajukuu wa marehemu wote karibuni. Wajukuu wa kike na kiume moja moja. Ukoo wa Nganga, ukoo wa Nganga wote wawakilishi karibuni kwa kuweka mashada tafadhali.
Tunasikitika sana katika jumuiya yetu kumpoteza huyu mama Kilenza. Tulikuwa tumemzoea naye alikuwa ametuzoea pia. Kwa hiyo masikitiko ni makubwa, ila mimi la kwangu nalowaomba ndugu zangu ni kumcha Mungu. Kuendelea kumcha Mungu ni vizuri zaidi, sababu huyu mama kama angelikuwa hamchi Mungu asingezikwa mazishi ya namna
Mwakilishi wa familia kwa neno la shukrani.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Familia ya Bernard Kilenza inatoa shukrani nyingi sana. Inawezekana ikatoa maneno machache tu, lakini neno asante likawa limekamilisha yote hayo. Awali ya yote, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ni agizo tushukuru kwa kila jambo. Tangu marehemu wetu alipoaga dunia ile tarehe 4, kila ndugu alipopokea taarifa ile alianza maandalizi ya safari kuja kumsindikiza mama yetu. Hali ni ya amani. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna kila sababu ya kuwashukuru wataalamu wa kada zote. Tukisema Wizara ya Afya, maana yake mama yetu alianza kuugua akiwa chini kabisa zahanatini, vituo vya afya, hospitali, mpaka hospitali ya rufaa tumesikia Muhimbili. Hao wote hatuna cha kuwalipa. Tuna kila sababu ya kushukuru Uongozi wa serikali, kwa sababu kama hakuna amani kila jambo linakosa nafasi. Mpaka tunapofikia hatua hii, amani ni yote kabisa. Tunasema familia, asanteni sana katika hili. Aidha, tuna kila sababu ya kuwashukuru viongozi wa kiroho kwa namna ambavyo wametoa huduma tangu tunamuuguza mama yetu mpaka tunapofikia hatua hii. Lakini tuwashukuru ndugu zote, marafiki na majirani na wote wenye mapenzi mema kwa sababu ya kutunga mkono katika jambo hili. Ndugu zangu, hakuna kazi iliyo nzito kama hii, na kazi hii kila wakati inakuwa ni ngeni, lakini kwa faraja zenu tumejisikia tayari tuna amani. Hatuna cha kuwalipeni, lakini Mungu mwenyewe anajua kila mmoja atamjazia katika sehemu ile ambayo amejishughulisha kushiriki nasi. Basi niwatakie kila la heri tunapotoka hapa kwa niaba ya familia, lakini niombe kuwakumbusheni tu kwamba tunapotoka hapa kama tulivyo, turudi kwenye familia ya Mzee Kilenza tukapate maji, na tutakuwa ndo wakati wa kutandua msiba wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana.
Basi asanteni sana kwa kufika, muwe na moyo wa hivi kila sehemu, na Mungu awabariki sana.